Katika chama cha Jubilee kwa mara nyingine wametofautiana kuhusu utendakazi wa idara ya upelelezi nchini DCI, kwa huku wanaomuunga mkono naibu wa rais William Ruto wakitaka jukumu la kuchunguza kesi za ufisadi litolewe mikononi mwa idara hiyo na kuachiwa EACC. Hata hivyo, wapinzani wa naibu wa rais William Ruto ndani ya Jubilee wanasisitiza kwamba vita dhidi ya ufisadi vitafanikishwa na taasisi zote za serikali na kwamba wanaopinga hilo basi hawatakii mema taifa hili.
Watu wakora waende watumie ofisi ya DCI kuendesha porojo na propaganda inayolenga kuhujumu na kusabotage programs ya serikali ya dams na programs zingine kwa malengo ya kisiasa na kusema ya kwamba ati hii iko hivi, hii iko vile. That is unacceptable.
We have no more confidence with the office of DCI. We want all matters investigation pertaining corruption to be taken back to EACC because it is an independent, objective body.
DCI has no capacity, professional capacity to fight complex corruption matters. Na tunataka kumwambia DCI aendelee kupigana na wakora wale wanaiba pesa kule bank, wale wanafanya cattle rustling na wale wa hizi ndogo ndogo.
Iko watu wamekuwa wakitisha Kinoti, lakini nataka kuhakikisha Wakristo na Wakenya wote wakati huu hata pesa kamati yangu imemwongezea Kinoti aweze kufanya kazi sawasawa.
Kama wewe imefika wakati you cannot respect the president and what he says, then leave this government, utoke uende uanze safari yako ya kutengeneza 2022.
Na kama kuna kabila we are targeting one tribe, na hiyo tribe inaitwa corruption. So if you belong to that tribe, kama wewe ni mshirika wa hiyo kabila inaitwa corruption, we are coming for you.